Uhali gani? Leo ni siku nyingine tena tukiendelea na mwendelezo wa simulizi yetu ya Busu, kutoka Ikulu hadi kumpenda kiziwi. Simulizi hii imeandikwa na Sam Darfur. Inakuwa nasimuliwa kwako na mimi Fadhil Kirundwa. Kama utakumbuka, mara ya mwisho Jack nilitoka na kurudi nyumbani nikiwa nimechanganyikiwa baada ya kumtafuta binti yangu Jessica kwenye mall na nisimuone, ambapo nilikuwa napitia wakati mgumu. Lakini pia katika wakati huu nilikuwa nimeitwa na Rais Ikulu, na licha ya hivyo iliingia message ambayo inasema kesho ni Jumapili, namuomba mwanangu nimuone kuanzia asubuhi, kisha jioni utakuja kumchukua. Message ambayo alituma mwanamke nilikuwa nikimpenda sana, ambaye ni mama mtoto wangu Jessica. Mama huyu anaitwa Jenny. Sikuwa na jinsi, ilinibidi nimhakikishie Jenny kuwa naweza kumpelekea binti yake kama alivyohitaji. Niliamua kumwahidi hivyo, lakini moyoni mwangu kulikuwa na wasiwasi, yu wapi Jessica? Usiku kucha mke wangu hakuona tabasamu langu. Nilikuwa ni mtu ambaye nawaza sana. Nilisimama na kuzunguka chumba kama mtu aliyechanganyikiwa. Kila nilivyoweka mgongo kitandani, nilihisi kama palikuwa na kaa la moto. Muda wote macho yalitazama nje ya dirisha nikisubiri kupambazuke ili niende nikamtafute Jessica. Simu yangu haikutoka mkononi nikisubiri simu kutoka kwa watu wa mall kama walifanikiwa kumuona, lakini haikuwa hivyo. Jua la asubuhi lilichomoza bila hata ya uwepo wa Jessica, sio katika mikono yangu wala katika mikono ya watu wa mall. Nilichanganyikiwa, nilikosa furaha, nilikosa amani. Uvumilivu wa mimi kuendelea kukaa katika nyumba yetu ukatoweka kabisa. Utamwambia nini Jeni kuhusu binti yake? Aliniuliza Judy asubuhi tukiwa tumesimama chumbani. Nikamwambia nawaza nitasemaje, ila anapaswa kumwambia ukweli. Akaniambia umwambie ukweli kuwa Jessica amepotea. Unadhani kwamba atakuelewa? Kumbuka ametoka kwake, halafu amemtoa huku anadondosha machozi. Nikamuuliza, kwa hiyo natakaje? Binafsi nawaza tutoe taarifa polisi, tuendelee kumtafuta hadi hapo ambapo tutampata, ndio twende kwake. Nikamwambia kumbuka alisema leo atakaonane na Jessica. Akaniambia mwambie anajiandaa na mitihani, kwa hiyo walimu wamesema ni ngumu kumtoa. Judy alinieleza, nami niliona napaswa kuishi katika maneno yake, maneno yaliyojaa uongo wa utetezi, ili tuzidi kumtafuta Jessica. Nilimtumia meseji Jeni na kumwambia kama sikumdanganya kuhusu Jessica kutoka pale shuleni. Naye aliniuliza lini anaweza kutoka, basi nilimwambia. Kizuri ni kwamba alinielewa. Asubuhi hii niliondoka na Judy hadi katika mall ambapo tuliuliza kama amebahatika kumpata, lakini walisema hapana. Kilichokuwa mbele yetu ni kuamua kuiweka taarifa hii mbele ya vyombo vya usalama. Tulienda hadi kituo cha polisi na kuonyesha picha ya Jessica, tukawapa sifa zake, alivaa nini, alikuwa ameshika nini, anaonekanaje na kadhalika. Basi nikaambiwa na imani anaweza akapatikana, tuondoke na tusio na shaka, maadam tumepeleka taarifa kituo cha polisi, basi kila kitu kitaenda sawa. Nikauliza atapatikana lini? Wakaniambia muda wote kutoka sasa. Nikamwambia sawa. Judy aliniambia kwamba tunapaswa kupitia kwa kina Jeni ili kujithibitishia kama kweli mtoto alikuwa kule Mala. Tulienda na kumkuta Jeni akiwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda katika upigaji wa mpira kama ilivyokuwa kawaida yake. Sikuwa na namna nyingine zaidi ya kumdadisi. Nikamuuliza, utaishi maisha haya mpaka lini? Akaniambia hadi pale ambapo mali zangu zitapatikana. Nikamuuliza, kwani umefikia wapi? Akaniambia bado naendelea kupambana, safari ya maskini huwa ndefu isiyoisha na vikwazo. Nikamwambia, vipi umemiss Jessica? Akaniambia, jamani, umenikumbusha, nimemmisi mwanangu, nilitamani angekuwa hapa. Nikamwambia usijali, akimaliza mitihani tu namleta. Kwa namna ambavyo alikuwa akijibu ni wazi kuwa hakukuwa na Jessica pale. Uchunguzi wangu ulikoma pale ambapo tuliporudi nyumbani tukiwa hoi. Ilikuwa ni jioni hivi kama sikosea saa 12. Nilimkuta mama na baba wakiwa na Johnson sebuleni wakiwa wameshika mabegi yao pamoja na begi la Johnson. Nilishangaa wanataka kufanyaje? Mmemwona huyo chokora mnamtafuta? Mama aliniuliza. Nilijikuta nasimama kwa hasira nikamtazama mama. Nikamuuliza, umuulizaje? Akaniambia, kwa nini unajisumbua kumtafuta mtoto ambaye si wa kwako? Johnson, hebu nienda chumbani. Judy aliamua kumtoa Johnson mahala pale, maana hakupenda kuona tukirumbana naye akisikia. Aende wapi? Lazima ajue ukweli kuwa huyu ambaye mnamtafuta sio ndugu yake. Ni mtoto maskini na hana hadhi ya kutafutwa na matajiri kama nyinyi. Mama alijazia hoja. Kwanza kuna safari ya kurudi Dodoma. Rais amesema hivyo. Kwa hiyo jiandaeni tuondoke. Sisi tayari tumeshajiandaa. Baba akasema. Nilipotaka kujibu, simu yangu iliita. Nilipotoa na kutazama, niliona ni namba ya Mheshimiwa Rais. Nikakumbuka kuwa tangu jana alikuwa akipiga na sikuwa napokea simu zake. Sio kwa kupenda kwangu, bali ni kutokana na kuchanganyikiwa kwangu. Kisha nilipokea. Kwa nini mnazurura sana? Mnajisahau na muda mwingine mnatembea bila hata walinzi? Nikamwambia baba, sio kweli. Kila hatua yetu imekuwa na ulinzi. Akasema, naona uhuru ambao nimewapa wa kuishi nje ya ikulu mnaotumia vibaya. Naomba mrudi nyumbani. Nikamwambia, lakini sio kweli kwamba tunazurura. Kila muda tumekuwa tukitembea na uangalifu. Akaniambia, nimesema rudi nyumbani. Gari linakuja kuwachukua muda huu. Rais alisisitiza na kukata simu. Dakika 4 mbele nilisikia gari ikiwa imesimama nje. Nilipochungulia dirishani niliona ni askari wa rais ambao walikuwa hawaonekani hovyo hovyo ndio walikuwa mahala pale. Mkono wangu ulitetemeka, kichwa changu kiliuma, akili yangu ilihama kabisa. Kumtafuta Jessica nilitaka, lakini upande wa pili kulikuwa na kauli ya rais ikinitaka kurejea tena katika ikulu. Katika hili sikujua nisimame upande upi. Nimtafute Jessica ama niachane na yeye na kuishi ikulu kama ambavyo rais alikuwa anataka. Wanasema damu ni nzito kuliko maji, lakini katika hili nilishindwa kabisa. Sikuweza kuzuia askari wale ambao wamekuja kutuhamisha. Ilikuwa kama masihara, lakini ukweli ni kwamba tulirudi Dodoma. Kitendo cha kukanyaga ikulu tu kilienda sambamba na makofi mawili katika uso wangu. Mheshimiwa Rais ndiyo alikuwa amefanya hivi huku akinifokea. Akaniuliza, una akili Jack? Unajua unalolifanya? Nikamwambia Jessica amepotea, ningefanyaje? Akaniuliza, ni nani huyo Jessica? Nikamwambia ni damu yangu, ile ni damu yangu na nina haki ya kuitafuta. Sipendi na sitapenda kuona inakaa mbali na mimi. Akaniambia, naona unajifanya mjuaji sana. Sasa utabakia hapa bila kutoka kwa zaidi ya miaka 5 ambayo nitakuwa madarakani. Rais alisisitiza. Nilikuwa na wakati mgumu katika maisha yangu, sikuwahi kuona hapo kabla. Miaka 5 ya mimi kuishi kama mtumwa ndani ya ikulu ilikuwa ni mikubwa sana. Kifungo hiki hakikunihusu mimi peke yangu, bali Judy naye alifungwa na hakuna ambaye alikuwa anaruhusiwa kutoka. Simu zetu zilibadilishwa na kupewa simu ambazo tulikuwa hatuwasiliani na mtu yoyote kutoka nje ya ikulu. Hapa ndipo nikajikuta napoteza sifa yangu kama mwanaume. Napoteza mawasiliano na Jeni. Basi tulianza kuishi maisha ambayo wao wameyataka. Ikawa kila kitu ambacho tunahitaji basi tunawaambia watu waweze kwenda kutuchukulia. Maamuzi yale yalinikera mno, nami nikaona bora niwe na maamuzi yangu, maamuzi ambayo sitaki kusikia lolote kutoka kwao. Kwanza nilienda kukaa na Ana, kisha nikamwambia, unapenda maisha ya utumwa ambayo naishi hapa nyumbani? Akaniambia, mimi sipendi, lakini mama yako naye anapaswa kukusaidia katika hili. Nikamwambia hakuna ambaye ananisaidia, kila mmoja ananiona mimi mjinga. Akaniambia hapo pana kazi. Nikamwambia, kwa hiyo unanishauri nini? Akaniambia unapaswa kwenda kumtafuta mtoto wako popote pale, usikute hata mama yake anamtafuta na nadhani bado upo naye. Nikamwambia sawa. Nilimuitikia huku nikichukua kile ambacho ameniambia. Nikaanza kupanga mpango wa mimi kutoka ndani ya ikulu, lakini kulikuwa na ugumu mno. Kila nilipojifanya kutaka kutoka, basi ulinzi mkali ulikuwa nyuma yangu. Nilipotaka kufanya lolote, basi ningekuwa na walinzi. Mawazo yakazidi kunisonga.
Kunawiri kwangu kukawa kwa mashaka. Sikuona la ziada kama sio kushauriana na Judy. Siku moja nilimuita nje kidogo, eneo ambalo tulikuwa na bustani. Johnson anacheza vizuri. Wewe umekuwa na tabasamu, lakini mimi sina tabasamu, sina imani, sina kila kitu katika maisha yangu. Judy akaniambia, sijakuelewa Jack. Nikamwambia okay, nataka kukuambia kwamba ongea na baba yako niende kumtafuta mtoto wangu. Kama atashindwa kunipa uhuru huo, basi niwe huru. Akaniambia baba alishatuma watu, kuna watu wanafuatilia. Nikamwambia hawa watu ni wapi? Baba yako haoneshi lolote kuhusu kumtafuta mtoto wangu. Akaniambia kwa hiyo unataka nifanyeje? Nikamwambia nenda kaongee naye, mwambie kwamba ile ni damu yangu, ana haki ya kutafutwa na kulindwa. Judy aliniitikia kwa kusema nimekusikia. Nikafahamu kwamba angeenda kuzungumza naye, lakini mambo yalikuwa tofauti. Siku zilienda na sikuona mabadiliko yote yale. Wiki ya kwanza ikakatika, nami sikuacha kumsisitiza kuhusu kumtafuta Jessica, lakini alinisisitiza kwamba angemtafuta. Wiki ya pili ikaenda kwao. Nikamuita na kumuuliza kama ameongea na baba yake, akasema bado, lakini atamwambia. Nikampa muda, lakini niliambatanisha na onyo kali. Nikamwambia usipomwambia baba yako kuhusu kumtafuta Jessica, kuna muda utakuja kuniona mbaya kwa maamuzi ambayo nitakuja kuyachukua. Jack, wataka mimi nifanyeje? Kila mmoja humu ndani anajua kuwa tupo kifungoni. Oh, wamechoka kwa hiyo? Akaniambia ndiyo, na hakuna ambaye yupo tayari kumtafuta yule mtoto. Kila mmoja anasema la kwake. Mimi sina la kufanya. Nikamwambia okay, nitajua mwenyewe nini cha kufanya. Siku hii nilienda zangu kwenye bustani, nilikaa kwa muda mrefu sana huku nikinywa pombe. Niliwaza nini cha kufanya. Kadiri nilivyokuwa na kunywa ndivyo picha na tukio la kupotea kwa Jessica lilikuwa linakuja kichwani. Wananitesa na kunifanya kile ambacho wanajisikia, sababu wanajua siwezi kutoka ndani ya ikulu. Kwa nini? Kwa sababu nimemuoa Judy na mimi ni sehemu ya familia ya rais. Ngoja nichukue maamuzi sahihi. Sikuona uamuzi sahihi wa kuchukua zaidi ya kuvunja ndoa yangu na Judy. Ndiyo, niliamua hivyo, na siku iliyofuata nilianza utaratibu wa kufuatilia talaka kwa mwanasheria ambaye alikuwa akija pale nyumbani. Naye alinielekeza namna nzuri na nilimuelewa, hivyo nilimpa yeye kazi ya kufuatilia na mwisho majibu yapatikane. Binafsi niliona huu ndio ulikuwa uamuzi sahihi ambao utasaidia mimi kuweza kuwa na furaha kuliko kuendelea kung'ang'ania kuwa mpenzi wa Judy. Nilihangaika kufuatilia kuhusu talaka, kwa bahati nzuri nilipata. Nikageuka kuwa kituko cha mwaka. Kila mmoja alinicheka, lakini nilifuata sehemu ya moyo wangu ilipo. Wakati mwingine mgumu katika maisha yangu ulikuwa ni huu, kwani kiliitwa kikao mara baada ya talaka kupatikana. Kilikuwa ni kikao ambacho kilihusisha watu wote ndani ya ikulu, ikiwemo familia yangu, familia ya Judy na watumishi wengine. Rais ndiyo alikuwa anataka kuzungumza na sisi. Jack, unataka kuondoka ikulu? Rais aliniuliza. Nikamwambia ndiyo, nataka kuondoka kwenda kuitafuta familia yangu ilipo. Akaniambia na hii ambayo ipo hapa. Nikamwambia siwezi kukanusha na kusema kwamba si familia yangu, nitakuwa naongopa, lakini bado mmoja hayupo hapa. Akaniambia okay, sisi tumekaa kama familia ya rais, tumeamua kwamba ukiondoka basi sahau kila kitu katika ikulu hii. Sahau kuhusu Judy, sahau kuhusu Johnson. Lakini ni damu yangu, kwa nini sahau ikiwa naenda kutafuta ndugu yao na Johnson? Ebu wewe, mjukuu wangu hana ndugu, sijui kama umenisikia. Mke wa rais alinizodoa. Huna damu kama hii Jack. Ikiwa unashindwa kubaki na mimi hapa, upo radhi kuomba talaka, vipi unasema kwamba hii ni damu yako? Rais naye alikuja juu. Nikafahamu kwamba zile zilikuwa ni hasira dhidi ya maamuzi ambayo nimeyachukua na huenda wangeweza kubadilisha maamuzi yao.
Jioni nilimuita Johnson na kuzungumza naye tukiwa wawili. Nilifahamu kwamba alikuwa ni mdogo, lakini kutokana na namna ambavyo niliumia, sikuona kama nina sababu ya kutozungumza naye. Johnson, baba yako, nitakuwa mbali na wewe na sio kwa kupenda, bali ni mapenzi ya dhati ndiyo yananihukumu. Kuna vitu havijakaa sawa. Kama nikifanikisha kuviweka sawa, nitarudi na kukutunza baba yako. Akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia kumtafuta ndugu yako. Akaniambia yule chokora. Hili swali liliniumiza. Nikamjibu kistaarabu kwa sababu ni mtoto ambaye analishwa maneno. Nikamwambia ukweli hausemwi na hata ukisemwa si ukweli. Nitarudi kukuambia ukweli. Hivi ndivyo nilimwambia Johnson huku nikijaribu kutoa kipande cha sumu ambacho alikuwa nacho. Sikujua kama Johnson alinielewa, lakini kwa wakati ule nilijua kuwa angeweza kupandikizwa mabaya. Angeambiwa stori ambazo hata sikuwahi kuzifanya. Basi siku iliyofuata niliondoka ndani ya Ikulu, lakini safari hii haikuwa kama mwanzo, sababu nilikuwa na vijipesa ambavyo niliwekeza maeneo tofauti tofauti. Sikujali kama naiacha familia ambayo imenilea, imenikuza na kunifanya kuwa Jack ambaye inaonekana mbele za watu, wala sikujali kama namuumiza Johnson ambaye alikuwa analia mno, lakini Judy alimzuia na kumwambia asinililie. Akasema hakuwahi kukupenda katika maisha yake, alikuchukulia kama mtoto wa bahati mbaya, ndio maana hakuthamini. Huna haja kudondosha machozi Johnson, mama yako niko hapa. Maneno ya Judy niliyasikia, nikajua kwa namna yoyote sitaweza kukwepa chuki kutoka kwa Johnson. Maneno yale yaliniumiza, lakini sikuwa na jinsi, niliondoka. Safari yangu ilienda kutoa Dar es Salaam, kisha nikatafuta nyumba ya kupanga. Kwa wiki ya kwanza sikudiriki kwenda kwa Jenny na kumwambia ukweli, bali nilikuwa nafanya uchunguzi wangu kisirisiri. Nilienda polisi na kuuliza wamefikia wapi, lakini waliniambia hakufanikiwa kumpata. Hata hivyo, walipoona nimekaa kimya, wakajua nimempata tayari. Nilichukia, ila ndo hivyo, sikuwa na jinsi. Ilinibidi nikubaliane nao. Nilirudi nyumbani nikiwa napanga namna ya kumtafuta Jessica kwa namna nyingine. Nilimtafuta Jessica kila sehemu, lakini sikubahatika kumuona. Nilienda kulia na kushoto, lakini sikuweza kumtia machoni mwangu. Mashariki na magharibi, lakini sikubahatika kumuona. Hatimaye ule usiri wangu ulifika tamati. Niliamua kurudi kwa Jenny na kumweleza juu ya kupotea kwa mtoto. Kupitia simu niliweza kumsimulia kila kitu, kuanzia siku anapotea, namna ambavyo amepotea, na mwisho ilikuwa ni mimi kudai talaka ama kuvunja ndoa na Judy. Jenny alihuzunika sana. Niliona akidondosha machozi. Nikajua kwamba alikuwa ameumia ndani ya moyo wake. Sikuacha kumpoza. Akasema muda wote nakaa nikijua kwamba mtoto yupo, kumbe hayupo. Nikamwambia nisamehe Jenny, sio kwamba nimetaka, lakini ilikuwa hivyo. Akasema huenda itakuwa yupo kwa mjomba, kwa namna yote tunatakiwa kumtafuta. Nikamuuliza unaweza kujua wapi yupo? Akaniambia itakuwa Dodoma, ila sina hakika. Maana ni muda sijaona kinitafuta, huenda kampata Jessica. Akaona ikiwa ni sababu ya yeye kukaa kimya. Nikamuuliza kwa hiyo tunafanyaje? Akaniambia kama unaweza tuhamie Dodoma, kule tunaweza kumpata. Sawa. Tulifunga safari ya watu wanne, yani mimi, Joyce, Jenny pamoja na Janet ambaye bado afya yake haikuwa nzuri. Tuliingia Dodoma ambapo tulienda kuweka makazi hoteli, na siku iliyofuata bila hata kuchelewa nilihakikisha kwamba najenga kibanda pale ambapo mwanzo palikuwa na nyumba ya kina Jenny. Maisha kwa siku za mwanzoni yalikuwa ni magumu sana. Nilikuwa ni mtu ambaye nampeleka Jenny katika kuuza karanga kama ilivyokuwa hapo awali, halafu naingia mjini nikiona picha ya Jessica. Huko ningemtafuta kwa kipindi kirefu, na ilipofika majira saa 2 usiku nilikuwa najirudisha nyumbani. Kwa siku za awali nilitumia usafiri, yani gari, lakini mafuta yakaanza kunichanganya. Sikuwa na hela, nikaweka gari pembeni. Nilianza kutembea kwa miguu kutoka Nane Nane hadi mjini kumtafuta. Nilifanya hivyo kwa zaidi ya mwezi mmoja, lakini sikufanikiwa kumpata. Matumaini kati yetu yakaisha, kila mmoja akabaki katika huzuni.
Jeni alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana, alikonda na kupungua. Ulaji wake wa chakula ukapungua. Kuna siku alikuwa anakula na siku nyingine hali kabisa. Muda wote alikuwa mtu wa kulia. Uhodari katika upigaji wa mpira ukapotea, nami akaniambukiza huzuni. Kila dakika niliwaza. Nikajuta kwa nini nilikubali kumchukua mtoto. Ni heri ningemwacha. Sasa majukumu ya pale nyumbani yote yalibakia chini yangu. Mimi ndo nilikuwa naenda kuuza karanga, naenda kukata kuni, nawapikia na kufanya mambo mengine ya kifamilia. Jeni hakuwa mtu tena, akili yake ilidata. Ungekuta usiku wa saa 9 anaamka, anaanza kupiga kelele, hata sijui alikuwa anaongea nini, hadi nikahisi atakuwa na mashetani. Muda mwingine majira ya asubuhi angezikusanya nguo za zamani za Jessica, kisha angemvisha Joyce na kuanza kucheka mwenyewe. Wakati mwingine alikuwa kama akiona mtoto mwenye kufanana na Jessica, basi angemkimbilia na kumkumbatia. Wazazi wa mtoto walipoona Jeni amefanya hivyo, hakutaka kuuliza, walimpiga na kuhisi ni chizi. Sio wote walifanya hivi, wapo wema walioweza kumtoa kwa amani tu. Hii iliniumiza sana. Niliumia kwani nilijua Jeni anakwenda kupoteza kumbukumbu kama si akili. Ukichaa ulianza kumwingia. Hata nilipompeleka hospitali waliniambia bado ana kichaa na anahitaji uangalizi wa hali ya juu. Hali hii ilinitesa. Jeni akawa anatoroka nyumbani kila nikienda kuuza karanga na kumtafuta Jessica. Kuna siku alikuwa akiondoka labda saa 2 asubuhi baada ya kuonja chakula, basi angerudi nyumbani kama saa 3 usiku. Siku hii angekula chakula kidogo sana na kuacha. Sio kwamba alikuwa ameshiba, la hasha, bali hakuwa na hamu ya chakula chenyewe. Siku nyingine alikuwa akitoka, basi kurudi kwake ni asubuhi. Usiku kucha nilienda kumtafuta mjini bila hata mafanikio. Baridi na mvua zilitupiga, maana nilikesha huko na asubuhi niliporudi nyumbani ndio namkuta. Jeni wangu akasi tena Jeni. Majirani wakanicheka, watu wengine ambao walikuwa wananijua wakaangua kilio. Nikageuka kuwa kituko cha mwaka. Wale ambao walimisi kufurahi basi wangekuja kwangu kuona navyoteseka na Jeni. Sikuwa na jinsi, mapenzi yanakumbatia matatizo, nami nilikumbatia matatizo yote ya Jeni wangu. Nakumbuka siku moja kulikuwa na sherehe 8 8 ya kitaifa. Ilikuwa ikifanyika katika mkoa wa Dodoma. Watu mbalimbali walikuwepo pale. Mie sikuwa na lolote, maana familia yangu ilinichanganya sana. Basi nilikuwa ndani naandaa chakula, lakini nje ilipita gari la matangazo. Niliona Jeni akitoka ndani na kukimbilia lile gari. Nilichukia na kuanza kumfuata. Naye akahisi kama mchezo. Basi alizidi kukimbia. Ikawa mbele yake nyuma yangu. Nikamfuata nimkamate asimame, lakini haikuwezekana. Gari likaingia barabarani likitaka kuvuka ili kwenda upande wa pili. Jeni upande wa kushoto alitokea binti wa miaka 4 kama Jessica hivi, kisha alisimama. Nikahisi Jeni alidhani ndio Jessica, alitaka kumfuata. Jeni naye pasi kutazama kama kuna gari upande mwingine, Jeni alizidi kumfuata yule mtoto ambaye alivaa gauni la maua, gauni ambalo hata kwenye moja ya picha za Jessica alikuwa amevaa. Hii ilikuwa ni kosa ambalo nilitamani angalau ingechukua sekunde 30 tu ili nimshike Jeni na kumrudisha, lakini nilishindwa kufikia hatua hiyo. Jeni aligongwa na gari na kudondoka chini. Dereva wa gari aliwasha gari na akaondoka mahala pale. Msikilizaji, unaweza kutuma maoni yako kupitia namba ya simu 0626 03 89 42. Nilimchukua na kumpeleka hospitali ambako alipatiwa matibabu. Jeni alitokwa na damu nyingi sana kichwani, nikawa na wasiwasi huenda itachanganyika na ubongo. Muda wote sikuacha kuwaza kuhusu afya ya mke wangu. Nilikuwa kama chizi ambaye nazunguka kulia na kushoto huku nikimkufuru kama si kumwaga lawama kwa Mungu. Nilimuona kama Mungu ni mkosefu, mwonevu na hana huruma kwangu wala kwa Jeni, sababu kabla tatizo moja halijatoka tayari ameingiza tatizo lingine. Niliumia na siku ikawa ndefu sana kwangu. Ilipofika mchana niliwaza kuhusu Joyce pamoja na Janet pale nyumbani. Nikiwa katika benchi, kuna mwanamama ambaye nilimwona anazunguka zunguka. Nikasema huyu napaswa kuzungumza naye. Nikamwambia samahani, akaniambia bila samahani. Nikamuuliza, wewe ni muuguzi hapa? Akaniambia hapana, kwa nini umeuliza?
Nikamwambia nilikuwa na mgonjwa wangu anapatiwa matibabu, lakini nilitaka kurudi nyumbani kuweka mambo sawa, ila sitakawia. Naenda na kurudi, unaweza kuwa msimamizi wangu kwa muda? Akaniuliza utachelewa sana? Nikamwambia hapana, ni swala la muda tu. Nilimweleza yule mama na kwa bahati nzuri alinielewa kwa wepesi mno. Nilienda kwa daktari na kumweleza kuwa narudi nyumbani na kuna mtu atasimama kwa niaba yangu. Alinielewa na nilirudi nyumbani ambapo nilipika kisha tulikula na wenzangu, lakini chakula hakikuwa kitamu sababu niliwaza kuhusu Jeni wangu. Basi baada ya hapo nilimbeba Joyce kisha nilirudi naye hospitali nikiwa na chakula katika hotpot. Daktari anakuhitaji, ametoka kukuulizia muda si mrefu, yule mama aliniambia. Nami nikamwachia mtoto. Nilienda kwa daktari kuchukua majibu ya vipimo vya mgonjwa wangu huku nikiwa na sura ya upole sana. Akasema anaweza kurudi katika afya yake. Mimi nikasema asante Mungu. Lakini akaniuliza kuna shida katika kichwa chake, si ndio? Nikamwambia ndio. Kuna kumbukumbu kuhusu mtoto wake. Hiki ndicho kinamsumbua. Akaniambia oh, pole sana. Basi acha tuendelee na matibabu, tutajuzana zaidi. Yule daktari aliniambia, nami nilitoka chumbani na kwenda nje. Nilimkuta yule mama akiwa amesimama anatazama upande wa pili hospitali. Sasa nikaona ni muda wa mimi na yeye kujuana, maana tangu nimwachie sikuwahi tena kuwasiliana naye. Naitwa Jack Charles. Sijui mwenzangu naitwa nani? Akaniambia naitwa Zuyana Zuberi. Nikamwambia oh, wewe ni mwenyeji hapa au? Akaniambia hapana, ila kuna mtoto wangu nimemleta tangu juzi, anapatiwa matibabu. Nikamwambia isee, pole sana. Akaniambia asante sana, yule ni mke wako? Nikamwambia ndio, ni mke wangu na huyu ni mwanangu. Akaniambia hongera, huyu ni mfano wa kuigwa sasa. Tulipata kuzungumza mambo mengi sana. Nikapata kujua upande wake wa wema alokuwa nao. Akaniambia kwamba yeye ni mwanamke ambaye anasaidia watoto mbalimbali na hata yule ambaye amemleta hospitali amemsaidia na sio mtoto wake. Sikutaka kumuuliza maswali mengi kutokana na ukweli kwamba nilikuwa nimevurugwa na afya ya Jeni. Nakumbuka tuliagana naye alienda kufanya majukumu yake mengine huku nami nikifanya yangu. Muda wa chakula ulipofika niliita na daktari akasema mgonjwa wangu hawezi kula ugali ambao nimeuleta, nilete chakula kingine. Basi nilijichanga-changa na kwenda kununua uji. Muda wa kumpelekea chakula Jeni wangu ulipofika nilienda. Alikuwa yupo sawa ila sio sana. Yale mawenge yake yalitoka kichwani sasa. Nilimwambia daktari kuwa kama kuna simu anaweza kunipatia ili niongee na Jeni. Lakini aliniambia kwa sasa mikono yake haiwezi kufanya kazi, niendelee kusubiri. Nikajiambia hakuna shida, niliendelea kusubiri maana sikutaka kubishana sana. Nakumbuka nilikaa hospitali siku ya kwanza, kisha ya pili, bado yule mama alikuwa anakuja pale hospitali. Siku moja nikachoka nikasema napaswa kwenda kumuona mgonjwa wake, maana mgonjwa wangu anakuja kumuona na kumjulia hali. Basi nilienda. Lakini nilipoingia chumbani tu, nilihisi kama mwili umebadilika ghafla, kama kuna kitu nahisi. Kwa bahati nzuri ama mbaya, mtoto alikuwa amelala. Alimwamsha. Jacqueline, Leni, Leni. Sauti ilipopenya katika masikio ya mtoto aliamka na kumtazama yule mama. Macho yangu hakuamini kile ambacho nilikuwa naona mbele yangu. Alikuwa ni Jessica. Kuanzia sura yake, macho, mdomo, uso na kila kitu, kasoro nguo. Lakini nilishindwa kuthibitisha hili mara baada ya kusikia yule mama akimuita kwa jina la Lini ama Jacqueline badala ya Jessica kama ambavyo sisi tulikuwa tukimuita. Hapa nilichanganyikiwa, nikakosa ushuhuda. Zaidi ni kwamba nilihitaji kumdadisi vizuri. Yule mama aliniuliza mbona namshangaa sana mara baada ya kumwona Lini. Ilinibidi nimwambie ukweli kuwa namfananisha na mtoto wangu. Nilimweleza kuwa amefanana na Jessica na hawana tofauti. Je, msikilizaji, huyu Jacqueline ni nani? Usikose mwendelezo wa simulizi ya Busu katika sehemu ya 7 hapa hapa Simulizi za Kiswahili. Na kuomba tena usisahau kusubscribe, kwani subscribe yako moja ni ya thamani sana.
Tutashukuru utakapo subscribe, lakini pia share na wenzio ambao unajua watapenda simulizi nzuri kutoka hapa Simulizi za Kiswahili. Usikose sehemu ya 7.